Ikiwa leo ni Aprili 18 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kukualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Kabla tujalianza somo letu asubuhi ya leo, tuombe. Haleluya, haleluya, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Wana wako na binti zako tumekuja miguuni pako, tukiwa ni wagonjwa, tukiwa ni wadhaifu na tukiwa ni wadhambi, hatustahili hata kuliitia jina lako. Lakini tunashukuru kwa sababu kuamka asubuhi ya leo ni neema tu, na wako wengi ambao wamelala. Sio kwamba sisi tumestahili kuliko wao, ila ni kwa sababu ya mapenzi yako mema juu yetu. Kwa sababu ya nafasi hii nyingine ambayo umetupatia asubuhi ya leo, tunaomba ukarekebishe mwenendo wetu, ukatufundishe kufaa kuwa wana wako, na zaidi sana ukatufanye kuwa wana na binti zako. Ninakushukuru kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Ninakushukuru kwa sababu utatenda hivyo kwa kila mmoja wetu sawa na mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema kuthibitisha mapenzi ya Mungu. Limejengeka katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya 2. Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kupinga udanganyifu wa shetani kwamba Mungu aliweka sheria ambayo wanadamu wasingeweza kuitunza. Akichukua ubinadamu juu yake, alikuja hapa duniani na kwa maisha ya utii alionyesha kwamba Mungu hajaweka sheria ambayo mwanadamu hawezi kuitunza. Alionyesha kwamba inawezekana kwa mwanadamu kuitii sheria kikamilifu kabisa. Wale ambao wanampokea Yesu kuwa Mwokozi wao wanakuwa washirika wa asili yake kimbingu. Wanawezeshwa kufuata mfano wake, wakiishi kwa kuzitii kanuni zote za sheria. Kwa njia ya ustahimilivu wa Yesu, mwanadamu anapaswa kuonesha kwa utii wake kwamba anaweza kuaminiwa mbinguni, kwamba hata asi. Katika matendo yake yote kama Mungu, mkombozi wa ulimwengu, anatangaza, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya ya 30, sura ya 10 aya ya 18. Kila ninachofanya ni kwa utimilifu wa mashauri na mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni. Historia ya maisha ya Yesu ya kila siku duniani ni kumbukumbu halisi ya utimilifu wa makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Maisha na tabia yake vilikuwa ni kufunuliwa au kiwakilishi cha ukamilifu wa tabia ambayo mwanadamu angeweza kuipata kwa kuwa mshiriki wa asili ya Mungu na kuushinda ulimwengu kupitia mapambano ya kila siku. Vijana wanahitaji kuweka mbele yao daima njia ambayo Kristo aliifuata. Katika kujifunza maisha yake, tutajifunza ni kiasi gani Mungu kupitia yeye atafanya kwa watoto wake. Na tutajifunza kwamba hata majaribu yetu yawe makubwa kiasi gani, hayawezi kuzidi yale ambayo Kristo aliyavumilia. Wale ambao wanatembea kama vile Kristo Yesu alivyotembea, ambao ni wavumilivu, watulivu, wema, wapole na wanyenyekevu wa moyo, wale wanaojitia nira pamoja na Kristo na kuchukua mzigo wake, anayezionea shauku roho kama alivyozionea shauku, hawa wataingia katika raha ya Bwana wao. Wao pamoja na Kristo wataona kazi ngumu ya nafsi yake na kuridhika. Mbingu zitasherekea kwa maana ombwe lililotengenezwa mbinguni kwa anguko la Shetani na malaika zake litajazwa na wateule wa Bwana waliokombolewa. Mungu akubariki sana.